Mambo vipi? Mimi naitwa Ali, hii ni JembeSports, karibu tuzungumze. Leo nimekuandalia exclusive interview na KAY Mziwanda, afisa habari wa Fountain Gate Princess. Tupige naye story. Tunafahamu mchezo wa kwanza wanashinda mbele ya Yanga Princess ambao mwaka jana walimalizia pale shughuli yao, walimfunga, na mwaka huu wameanzia pale pale walipomalizia mwaka jana, wamemfunga tena. Wanajiandaa na mchezo wao dhidi ya Amani Queen, mchezo ambao utaenda kuchezwa kule mkoani Lindi. Tuko na afisa habari hapa KAY Mziwanda. K, mambo vipi?
Fresh na kwaje?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Naona mmempiga mtu na mtu kafukuzwa kazi.
Kwani kuna mtu kafukuzwa kazi?
Eh, kwani hujapita kwenye mitandao?
Mimi sijui, yani hiyo taarifa unanipa wewe. Kwa hiyo kumbe mechi yetu ya juzi kuna watu wamekosa kazi.
Eh, kuna watu wamefukuzwa kazi, wamekubaliana kuachana timu na kocha.
Kwa maana hiyo tumepeleka ghazama kwa mtu, si ndio?
Inawezekana.
Ah, basi taarifa mimi sijui. Yaani wewe ndio unaniambia kwamba bwana ile mechi yenu ya juzi imezua kizaazaa, watu wamepeana pande zote mbili zimekubaliana. Mimi nilikuwa sijui. Mimi nimeona tu hali ya kawaida ya mchezo, sijafuatilia kabisa. Ila ndo kawaida, ndo mpira, ndo maisha ya mpira alivyo mara zote. Hata sisi tupo kwenye mataasisi ya watu, hatutakaa milele. Kuna leo na kesho tutaondoka, tutaziacha hizi taasisi. Kwa hiyo mimi nimpe pole na nimpe hongera, na mimi atapata changamoto nyingine mpya. Kwa hiyo mimi nashangaa kuona kwamba lakini mbona tuliwafunga goli moja tu. Yaani goli moja ndio limfukuzisha mtu kweli shehe?
Inasemekana kwamba alisema nikifungwa na Fountain Gate mimi naondoka na naachana na timu. Fountain hawana uwezo wa kunifunga.
Ah, kumbe yeye mwenyewe ndo aliyeka ahadi.
Hadi sideni.
Na kweli na kalitimiza. Na sisi kauli mbiu yetu msimu huu ni kuhakikisha tunapeleka jini mvurugano kila sehemu. Yaani tunahakikisha kwamba kuna watu wataacha vibarua sana. Yaani msimu huu ndugu yangu ni msimu wa timua timua. Yaani kila timu ambayo inakuja kucheza na sisi ijiandae vizuri. Tunajua ligi ni ngumu, lakini hata sisi tumejipanga. Kwa hiyo kama yeye aliweka ahadi, na watu wasipende kuweka ahadi wakicheza na Fountain. Yaani kama kuna timu ambayo huitakui kuiwekea dhamana kwamba ni wewe unajua kabisa unakwenda kucheza kwanza na bingwa wa Gates International Tournament, lakini pia unakwenda kucheza na timu ambayo takriban wachezaji wake 7 wametoka kwenye kombe la dunia. Unakwenda pia kucheza na timu ambayo ina mchezaji kutoka Hispania, ina mchezaji kutoka Burundi na amecheza AFCON. Umenielewa vizuri? Niyonkuru AFCON. Sisi tunamuita kule kwetu Niyonkuru AFCON. Tuna mtu kama Cynthia Musungu ambaye amecheza mbele ya Messi, amecheza mbele ya Cristiano Ronaldo toka Spain mpaka Bongo kwa matajiri wa soka. Lakini pia tuna viungo mbalimbali. Yaani in short ni kwamba tumejitosheleza. Kwa hiyo unapokuja kucheza na Fountain usijiwekee 100% kwamba timu fulani naenda kucheza na Fountain basi nitashinda. Sisi kaka, msimu huu tumedhamiria, tunautaka ubingwa, dhamira yetu ni hiyo, na tunahakikisha kila game kwetu ni finali. Tunajua game ligi ni ngumu, timu zimesajili, si wenyewe tumesajili, kila mtu ana namna ambavyo anataka kufikia malengo yake. Kwa hiyo sisi kama Fountain Gate Princess tunachohitaji sisi ni kwenda kutimiza malengo yetu, na tumeweka hivyo kwa sababu msimu huu tuna kocha international, kocha ambaye ametoka timu ya taifa ya Kenya, nao yuko ndani ya matajiri wa soka, anaifundisha Fountain Gate Princess. Lakini pia tuna wachezaji wenye uzoefu mkubwa wa mashindano ya ndani na ya nje, sijui umenielewa. Kwa hiyo binafsi yangu mimi, mtu anapokuja kucheza na Fountain Gate asije kutujaribu. Na uzuri ni kwamba sisi tulimfunga goli moja kwa kumstai tu, kumstai wenyewe wanasema mkubwa mwenzetu. Tumeona awamu ya pili, na mimi kama wamemtimua kwa sababu ya kufungwa, kwa kweli mimi sijapenda. Wange subiri subiri kidogo, hata tumpige 4G mzunguko wa pili hivi, alafu wapeane barua za kwaheri. Lakini all in all, basi tuseme acha maisha mengine yaendelee. Kama wame pande zote mbili zimekubaliana, basi hewala, na msimu huu pande mbili zitakubaliana sana. Yaani wakikutana na Fountain Gate kaka yajayo yanafurahisha. Na baada ya mchezo wa juzi, timu sasa hii imerejea kambini, tupo Dar es Salaam bado, na kesho leo tunasafiri usiku tunaelekea mkoani Lindi kwenye mchezo wetu mwingine wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Amani Queens. Najua pia utakuwa mchezo mgumu, lakini kama nilivyokuambia hapo awali, Kila mechi kwetu sisi kama matajiri wa soka kwetu ni fainali, kwa sababu tunataka tutimize malengo yetu. Sasa kama Amani Queens nao pande zote mbili zitakubaliana, it's okay, ama wataona ni kawaida tu wataendelea kubaki na kufanya kazi, it's okay, lakini sisi tunakwenda kule tukijua kwamba tunakwenda kucheza na timu ngumu, lakini pia tunajua kabisa target yetu kubwa ni kutoa alama tatu kutoka kwao. Tunahitaji kukaa kwenye kilele pale kwa sababu sisi ndio timu ambayo mpaka sasa hivi hatujaruhusu nyavu zetu kutikiswa. Timu nyingi sana zimeruhusu nyavu kutikiswa, lakini pale goalkeeper, pale golini ukimweka Monica ni kama wale mafuadi, kitu ambacho anataka kushinda labda washinde njaa. Ni moja kati ya goalkeeper bora, ni moja kati ya goalkeeper mkubwa, ni moja kati ya goalkeeper ambaye ana maajabu. Huyo anyaki mpaka mishale, huyo anadaka mpaka hewa. Yaani unaweza ukapumua naye hewa yako akaidaka. Kwa hiyo ni moja kati ya international goalkeeper ambaye tupo naye, na sio huyo tu, tuna takriban ya magolkipa wanne wana uzoefu. Ukija kwa Masha Omari, moja kati ya goalkeeper ambaye alitoa tuzo ya goalkeeper bora kwenye mashindano ya Gates International Tournament. Kwa hiyo binafsi yangu mimi naamini kwenye ubora wa kikosi changu, naamini kwenye ubora wa wachezaji wangu, lakini pia naamini ligi ya msimu huu ni ngumu. Kikubwa zaidi naamini Amani nao wapo nyumbani kwao, lakini uzuri ni kwamba sisi tunatamani kushinda nyumbani na ugenini. Tumecheza ugenini na mara zote sisi tukicheza ugenini naamini wana Dar es Salaam wameenjoy sana burudani ya Jumatano iliyopita. Wameenjoy lile pila makao makuu, wameenjoy lile pila fulani, pila zabibu, yani pila fulani hivi unatazama mpira kama yani ukiwatazama Fountain Gate jinsi ambavyo wanacheza mpira wao, unaweza ukasahau kama unadaiwa vikoba, unaweza ukasahau kama unadaiwa madeni mbalimbali, marejesho, unaweza ukasahau kama umeachwa. Yani Fountain Gate inafurahisha na kuburudisha. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili kwanza ya kutoa burudani na kuwafurahisha, lakini tupo kwenye ligi kuu kwa ajili pia ya kutimiza malengo yetu kama timu.
JKT wanasema wamerudi, alafu wanarudi wanampiga mnyama kwenye ardhi yake. Hawakutishi kwa namna moja ama nyingine, manake Ali Ali naye amepania.
Mimi naamini JKT ni timu nzuri, lakini ubora wake unategemea anacheza na nani. Yeah, kwa hiyo ye mwenyewe anatujua vizuri. Kabla tujaingia kwenye ligi tulimpa kono la nyani pale kwenye uwanja wa nyumbani. Hao hao tuliwapiga Hamsa ndio hao hao walienda kucheza na watu wengine. Kwa hiyo ubora wa JKT, yeye ubora wake inategemea anacheza na nani. Kwa hiyo asije akaja kichwa kichwa, akaja na akabeba msimamo, akabeba mechi ambayo imepita amecheza, afu akaja kichwa kichwa akaja kucheza na sisi. Hatutaki lawama. Sisi tunachojua, jipange, jiandae, njoo vizuri ili tukukupiga tukupige kwa haki, tukikufunga tukufunge kwa haki. Hatutaki maneno maneno, hatutaki bra bra. Sisi tunataka boli itembee. Yaani tunataka wana Dodoma ambao ni mashabiki wakuu wana Fountain Gate Princess, pindi ambapo wanakuja uwanjani usipate tu burudani ya ushindi, utaburudika na utafurahika pia. Unahakikisha unapata pila makao makuu ukichanganya na zabibu zetu pale, tuko vizuri, na kila mtu anajua ladha ya zabibu. Lakini pia tunahakikisha kwamba unaondoka ukiwa na furaha, kwa sababu utakuwa umeondoka ukiwa na ushindi, umefurahi timu yako kushinda. Kwa hiyo watu wanapokuja kucheza na Fountain Gate Princess, msije na matokeo yenu mlioyapata kwenye mechi yenu ya nyuma. Msije mkatuletea lawama. Sisi tupo, na ukija jua kwamba unakwenda kucheza na timu ya namna gani, timu ambayo ina kila aina ya mchezaji, timu ambayo imekamilika kwenye kila idara, na ndio timu ambayo ina msemaji pekee Tanzania hii. Sijui umenielewa? Ndio timu ambayo ina msemaji pekee Tanzania hii. Nitafutie timu yoyote ya wanawake ambayo ina msemaji. Na sio kila timu inaweza kuwa na msemaji. Kuwa na msemaji kaka ni kipengele. Ndio maana tunajiita matajiri wa soka. Tunaposema Fountain Gate Princess ni matajiri wa soka, tunamaanisha kuna upana mrefu sana, upana mkubwa sana. Kwa hiyo mtu asichukulie tu poa poa, asichukulie tu kawaida kawaida, akaniona leo Kay Mziwanda niko Fountain Gate Princess akaona labda ni kwa bahati mbaya. Watu wamedhamiria, watu wamewekeza, umenielewa? Tumewekeza kuanzia ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja, umenielewa? Na hizo timu nyingine pia zinapata ujiko kwa sababu kila timu inayokuja kucheza na sisi lazima watu waisikie. Sio, umeelewa?
Yaani wewe ukija kucheza, kwa sababu kwa sasa hivi wewe ukicheza na wengine watu hawajui kama kuna mechi imechezeka. Ila ukija kucheza na Fountain Gate watu wanajua kabisa Fountain Gate anacheza na JKT, Fountain Gate anacheza na Amani. Kwa hiyo watu wana kumbe kuna timu inaitwa Amani. Kwa hiyo kupitia Fountain Gate pia hii tunawafungulia dunia kuwa wanachokitaka.
Timu gani unaihofia?
Sina timu ambayo naihofia ligi kuu. Narudia tena, sina timu yoyote ligi kuu ya wanawake ambayo mzee wangu ungepita huko.
Twende. Ni timu gani ambayo unaihofia kwenye ligi kuu?
Sina timu yoyote ya ligi kuu ya wanawake Tanzania bara ambayo naihofia hata kidogo, bali tutaheshimiana. Naamini kila timu ili uwe bora zaidi ni lazima umuheshimu mpinzani, lakini sio hofu. Sisi kama matajiri wa soka hatuna hofu na timu yoyote ambayo inashiriki ligi kuu ya wanawake Tanzania bara, ila tunamuheshimu kila mtu kwa nafasi yake pindi ambapo tutakwenda kucheza nao. Siku zote mafanikio yanaanza kwenye nidhamu. Ukiwa na nidhamu, hata kama unakwenda kucheza na timu daraja la kwanza, lazima umuheshimu mpinzani wako. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kuwaheshimu, lakini sio kwa ajili ya kuwahofia, kwa sababu sidhani kama kuna timu ambayo sisi ipo kwa ajili ya kutuzuia. Umenielewa? Kwa hiyo hakuna timu ambayo tunaihofia, ila tunaziheshimu timu ambazo ziko ligi kuu ya wanawake.
Sawa, bwana tuseme umetushibisha hapo. Turejee, naona jana timu yako Simba Sports Club imempiga mtu goli 8 akiwa nyuma kidogo. Kuna watu wameshinda 9-9 kina Azam. Ulichompa Igo ni alistahili kupata hiko?
Mimi naona yale ilikuwa tu ni mazoezi, sio mechi ya kusema eti kwamba ni mechi, hapana. Yale yalikuwa tu ni mazoezi ya kuweka mwili sawa na nini kwa ajili ya kujiandaa na mechi ambazo ziko mbele yetu za ligi kuu. Tuna mechi takribani 3 kanda ya Ziwa. Kwa hiyo Igo wenyewe walikuwa wanafurahi na walienjoy hata kwa magoli ambao wamefungwa, kwa sababu ndio wachezaji ambao wamepata bahati kucheza mbele ya Moses Phiri, Clatous Chota Chama, Pape Ousmane Sakho. Kwa hiyo hata wao wenyewe naamini wanatabasamu, wanafurahi, wanajisikia raha, burudani. Kwa hiyo ile haikuwa mechi, yalikuwa ni mazoezi kama mazoezi mengine.
Imeanzia kwa Moses Phiri, hayo mazoezi anafunga goli 4 ni kwa ajili tu ya kuendelea kuzizoea nyavu
kabisa. Moses kazi yake ni kufunga na anachokifanya anadhihirisha, haijalishi anacheza mechi gani, lakini yeye kazi yake ni moja tu, kufunga. Yaani amezaliwa kwa ajili ya kufunga basi.
Sawa. Ligi mzunguko wa kwanza tumemaliza, tumeona Simba bado iko nafasi ya 3 mbele ya Azam na Yanga. Mnaamini mpo bado kwenye malengo yenu ambayo mmejiwekea msimu huu kuhakikisha mnatoa ubingwa?
Yeah, malengo bado yapo kwa sababu Yanga tumechana naye alama 4, Azam alama 1. Kwa hiyo bado unaweza ukaona ni kwa namna gani ligi ambavyo ipo ngumu. Kwa hiyo bado tuna malengo na tunaamini kwamba bado tuna nafasi kubwa ya kwenda kutoa ubingwa. Kwa hiyo binafsi yangu mimi naona bado kama ni siku bado ndo kwanza alfajiri adhana inaadhini. Ndo kwanza tumecheza mechi 15, bado mechi 15 za upande mwingine. Kwa hiyo bado nafasi ipo na ninaamini kabisa tutakwenda kutetea ama tutakwenda kutimiza malengo yale ambayo tumejiwekea msimu huu, ikiwemo kutoa ubingwa, kuchukua FA na kuingia hatua ya nusu finali klabu bingwa.
Kelele zimekuwa nyingi sana juzi kuhusiana na Juma Mgunda kuwa kocha bora wa mwezi. Watu wanasema hakustahili. Tuzo ilikuwa ni ya Kally Ongala. Una comment yote?
Mimi siwezi kubishana na mamlaka na wachambuzi wamejaribu kufafanua kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo binafsi yangu mimi no comment. Mimi naamini kilichotolewa na TFF kipo sahihi. Kama kuna mtu anabisha basi amwandalie huyo kocha tuzo yake, ila sisi tunachojua iliyotoka ni ya TFF. Kwa hiyo kama kuna mtu anahisi ameonewa, basi ni bora zaidi tuzo si unaweza ukatengeneza tu hata wewe Mzuri TV ukampa tu kocha bora, shida iko wapi? Kwa hiyo lazima upewe na TFF. Kwa hiyo sisi tunaamini kwenye mamlaka yale maamuzi ambayo wamefanya. Mimi naamini wako sahihi kwa upande wa mamlaka ya TFF, kwa sababu hawajawahi kukosea kwenye swala la utoaji wa tuzo hususan za mchezaji bora wa mwezi na nini hivyo. Yeah.
Kesho makundi ya Champions League yanapangwa na makundi ya shirikisho yanapangwa.
Unatamani kuona unakutana na timu za namna gani? Tumeona umeenda South Africa, ushaenda Misri, ushaenda nchi nyingi. Ni nchi gani ambayo unatamani safari hii urejee tena, ama hujai kwenu unatamani uende ili ukutane nao hao watu ambao huenda wanafika kwa ni wakubwa?
Mimi nahisi Wydad, Raja Casablanca, Al Ahly. Hili ndo kundi ambalo sisi tunatamani tuwe nao, japokuwa Al Ahly tushawafunga sana, na wao washatufunga sana. Kwa hiyo hilo ndo kundi la wakubwa wenzetu ambao sisi tunatamani tukae nao. Yeah. Kwa hiyo sidhani kama kuna timu ambayo itapangwa na sisi itakuwa haihofii. Kila timu ambayo itapangwa kundi moja na Simba Sports Club lazima iwe na hofu, hususan ikijua inakwenda kucheza nyumbani kwenye uwanja nyumbani wa Simba, kwa sababu Simba ukiachana na mechi ya Galaxy, Simba hakuwahi kupoteza mechi yoyote akiwa kwenye dimba lake la nyumbani, hususan kwenye mashindano ya klabu bingwa, ukitoa mechi ya Galaxy, Jwaneng Galaxy ambao walitoa klabu bingwa tukaangukia shirikisho. Yeah.
Kwa mtani sasa unatamani naye umuone kwenye kundi gani?
Yoyote atakapoangukia sawa, mimi najua atoboi.
Tunisia sio mlisema hivyo hivyo lakini akatoboa.
Tunisia wale Waarabu wote wawili wangecheza na Simba Sports Club, wale Waarabu walikuwa wanakufa nje ndani. Tunawapiga hapa na tunawapiga na kwao. Unajua umenielewa? Kwa hiyo ni wao tu wenyewe hawakuwa na maandalizi mazuri tuseme, lakini niliwasifu kwenye mechi ambao walicheza ugenini, cause walicheza vizuri sana kuliko mechi yoyote ambao walicheza.
Kate.